Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza mada muhimu inayohusu chanzo cha kuharisha. Kuharisha ni hali ya kuwa na haja kubwa yenye majimaji mara nyingi kuliko kawaida. Hali hii hutokea pale ambapo utumbo unashindwa kunyonya maji au chakula kilichoyeyushwa au unapotengeneza maji zaidi ya kawaida. Chanzo cha kuharisha kinaweza kuwa cha muda mfupi acute au cha muda mrefu chronic, kulingana na sababu zinazosababishwa. Endelea kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ili ujifunze zaidi kuhusu chanzo cha kuharisha. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare maudhui haya kwa marafiki. Sasa tuendelee na sababu zinazopelekea kuharisha. Sababu ya kwanza, maambukizi ya vimelea, infectious cause. Hii ni sababu kuu ya kuharisha, hususan katika mazingira yenye usafi duni. Ndiyo maana tunahamasisha kuwa katika mazingira yenye hali ya usafi. Kuna virusi, hasa kwa watoto. Kuna virusi aina ya rotavirus, adenovirus. Ni baadhi ya virusi vinavyosababisha kuharisha hususan kwa watoto. Bakteria, kuna aina bakteria kama Salmonella, Shigella, Escherichia coli, E. coli na Campylobacter husababisha kuharisha kwa kula chakula au kunywa maji machafu. Vimelea, protozoa au viroboto. Vimelea kama Giardia lamblia au Entamoeba histolytica, amiba kwa jina la kawaida, husababisha kuharisha mara nyingi kwa kutumia maji yasiyo safi. Sababu ya pili, lishe na vinywaji visivyo salama. Kula vyakula vilivyochacha, kuchafuliwa au vilivyohifadhiwa vibaya, lakini pia unywaji wa maji yasiyochemshwa au yasiyo safi. Mabadiliko ya mfumo wa chakula, kutovumilia vyakula fulani. Watu wenye matatizo kama kutovumilia lactose hupata kuharisha wanapotumia bidhaa za maziwa. Mzio wa vyakula allergy. Vyakula vinavyosababisha mzio allergy vinaweza kuchochea kuharisha, na vyakula ambavyo kuna baadhi ya watu huwa wakitumia baadhi ya vyakula wanapata kuharisha mara kwa mara. Hii tunaitwa mzio wa vyakula, allergy ya vyakula fulani. Magonjwa ya utumbo na kinga. Magonjwa ya uchochezi wa utumbo, inflammatory bowel diseases, Crohn's diseases au ulcerative colitis husababisha kuharisha sugu. Matumizi ya dawa za matibabu, antibiotic. Baadhi ya dawa za antibiotic zinaweza ambazo hutumika kuua bakteria wazuri wa tumbo unaweza kupelekea kuharisha kwa muda mrefu. Dawa za moyo, laxatives na dawa za saratani husababisha kuharisha kama madhara ya dawa. Mabadiliko ya kimwili au kisaikolojia. Msongo wa mawazo unaweza kusababisha matatizo ya mmeng'enyo wa chakula ikiwemo kuharisha. Homa ya joto kali au baridi. Hali ya hewa inaweza kuchangia kuharisha hususan kwa watoto wadogo. Sumu na kemikali. Sumu za vyakula, matumizi ya chakula kilichoharibika au kilichochafuliwa na sumu za bakteria kama Staphylococcus aureus au Clostridium botulinum husababisha kuharisha. Sumu za mazingira, kwa mfano mafuta, sabuni au kemikali za viwandani zinazomezwa kwa bahati mbaya. Kuna sababu za kibiolojia. Homoni zisizo sawa, hali kama hyperthyroidism inaweza kusababisha kuharisha. Matatizo ya kongosho pia. Ukosefu wa utengenezaji wa vimeng'enya vya kusaga chakula, pancreatic insufficient, husababisha pia kuharisha. Chanzo cha kuharisha kinatofautiana kuanzia maambukizi hadi magonjwa ya muda mrefu. Ili kudhibiti kuharisha, ni muhimu kudumisha usafi, kutumia maji safi na salama, kula chakula kilichoandaliwa kwa usafi na kuepuka matumizi ya dawa kiholela. Ikiwa kuharisha kunaendelea kwa muda mrefu, ni muhimu kupata msaada wa daktari Ili kubaini chanzo na kupata matibabu sahihi.